Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu tena katika mfululizo wa masomo ya familia katika Dar Net Event 2025. Ninamshukuru Mungu tena kwa sababu ya wasilisho lililoko mbele yetu. Ninajua jana uliangalia ukaona kwamba wewe ni tabia gani ambazo huenda ni hatarishi kwa zinazoweza kukufanya na kukupelekea kwenye talaka. Sasa leo tunaangalia madhara ya talaka ili maamuzi yote unayoyafanya ufanye ukijua. Talaka ni jambo ambalo limekuwa tishio katika jamii yetu ulimwenguni kote. Inaathiri familia, inaathiri mtu binafsi, inaathiri mahusiano, inaathiri uchumi, inatuathiri kisaikolojia, inaathiri afya zetu, mambo yote kama hayo. Na kwa sasa tutajaribu kuangalia namna mbalimbali inavyoweza kutuathiri. Na talaka, kuachana, mtu mmoja anaitwa Samuel Bakioki aliandika akiandika lile neno lililoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo kusema kwamba nao wataambatana, mwanamme atamwacha baba yake na mama yake naye ataambatana. Akasema hilo neno kuambatana ni sawasawa na kugundisha, ndio lililotumika. Sasa anasema ni kwa mfano uchukue karatasi mbili uzigundishe pamoja, halafu uziruhusu kukauka, maana zimekaa pamoja muda mrefu. Ukiamua ukasema sasa nataka karatasi ziachane, utapata karatasi mbili au utapata karatasi nyingi? Ukiachanisha, hebu mnijibu, mbona mnijibu? Utapata karatasi nyingi. Na ndicho kinachotokea watu wanapoachana. Nasema hawabaki kama walivyokuwa bila kujali sababu zilizokufanya mwachane. Mnararuka kisaikolojia, mnararuka kiafya, mnararuka kimahusiano na hata katika malezi ya watoto. Sasa talaka inatokeaje? Kuna wakati talaka haionekani officially kabisa kwamba mmeenda kwa hakimu na mkaachana. Wakati mwingine mwenzi anatoroka tu, anafanya kama kuterekeza na humuoni tena. Hiyo inaweza kuwa ni kama talaka pia. Au ni ya kushitukiza. Watu unaona wanapendana, wako pamoja, lakini mmoja anashitukia anasema kwamba mimi naenda mahakamani, ndoa inaisha. Inashangaza. Lakini kuna ile inayotokea kwa sababu kuna vurugu, kuna mapambano, kuna kugombana. Hiyo pia ni talaka. Sasa talaka madhara yake ni yapi? Kwanza talaka inaleta mvurugiko katika mpangilio wa familia. Pia inaleta athari kisaikolojia kama nilivyosema, na inaleta kubadilika kwa mazingira, marafiki, kuathirika kiuchumi, kuathirika kijamii, kiroho na kwa watoto pia. Sasa tutaangalia moja baada ya nyingine katika muda huu tulio nao. Tuangalie mvurugiko katika mpangilio wa familia. Watu wanapoachana kuna kulazimika, kuna mtu anahama mazingira aliyokuwa amezoea, anaenda mahali pengine. Watoto wanabadilisha shule, ratiba zinabadilika, mlizoea kusaidiana wawili, sasa ni mmoja. Kwa hiyo ratiba zinabadilika. Lakini pia wale ambao ulikuwa unahusiana nao, uhusiano unabadilika. Unasema huyu alikuwa mama mkwe wangu, huyu alikuwa shemeji yangu. Mna mahusiano kati ya wale watu yanabadilika. Lakini pia kuna kubadilika kwa majukumu. Unaanza kulea watoto peke yako, au mwingine anabaki anaambiwa kwamba leta matumizi, zinatumwa, au anaambiwa utatembelea watoto mara kadhaa. Majukumu yanabadilika. Lakini hata katika mvurugiko wa mpangilio wa familia, kuna wakati wale watu walioachana, mmoja labda anaolewa au anaoa, wanapokuwa kule watoto wanabadilisha mahusiano. Mara anasema baba wa kambo au mama wa kambo, au watoto wa mama, watoto wa baba. Kwa hiyo kuna mvurugiko wa namna hiyo. Lakini pia kuna kubadilika kama nilivyosema, mahusiano kati ya ndugu na familia. Kuna mabadiliko pia kisaikolojia. Kisaikolojia, yani katika afya yako ya akili, nini kinatokea? Katika hisia zako, ni jambo gani linatokea? Talaka inaweza kusababisha Hisia za huzuni, maana wewe siwe jiwe, moyo wako sio jiwe, ni moyo unaoumia kwa sababu yule uliyetengana naye ulimpenda, na huenda zile sababu za kutengana pia zimekuchoma, zimekuumiza, na huenda basi umejaribu inavyowezekana. Kuna huzuni, kuna upweke, kuna wasiwasi kwamba hivi mbeleni kuna kuwaje, kuna hasira, kuna hisia za kupoteza, aibu na hatia. Hivyo vyote vinakufuata. Lakini pia kisaikolojia, ndani ya hisia, baadhi ya watu walioachika au walioachana baadaye hutamani wangefanya bidii zaidi kuokoa ndoa zao. Ndio hao wanajuta, anasema huenda ningefanya bidii, huenda ningemsamehe wakati ule. Na kuna wakati unaachana na mtu, anaenda anajenga nyumba vizuri na mtu mwingine, wanakaa vizuri. Kuna wakati unasikia majuto, unasema haya sikuyafanya, ningefanya hivi na hivi. Maana wakati mwingine watu wanaachana kwa sababu hasira imekuwa nyingi na anajikuta ameachia kile ambacho huenda angependa kuendelea kuwa nacho. Lakini kuna hali ya kuto kujithamini au low self esteem katika akili ya yule mtu ambaye ameachana. Talaka inaweza kukuathiri sana kwa kiasi kikubwa, uwezo wa kujithamini, ukajisikia kwamba mimi nimeshindwa, ukajisikia kwamba umekataliwa. Na hasa kwa mfano inapotokea kwa sababu ya usaliti wa zinaa, unasema mimi ameniona ni takataka, mimi sifai, amenionaje? Na inaweza kakuondolea kuto kujiamini kwako na kujisikia duni. Lakini pia wengine anaweza kasikia kwamba kuvunjika kwa ndoa hii ni kasoro imetokea maishani, mimi sio mwanandoa tena, mimi ni ambaye sisitahili, nina jina katika jamii kwamba aliachika, na watoto wanajua, wanasema kwamba mama yetu au baba yetu aliachika. Kwa hiyo hisia hizi zinaweza zikakufanya iwe vigumu kusonga mbele au hata kustawi katika maisha mapya, hasa unapoendelea kuwa mzazi pekee. Tuangalie kijamii. Kijamii, talaka inakufanyaje? Talaka inaweza kukusababishia kupoteza au kuvuruga mtandao wako wa marafiki, wale ambao mlikuwa mmezoeana kwa sababu mlikuwa pamoja na mke wako au mume wako au mwenzi wako. Zinaweza kukuletea hisia za kutengwa. Wakati mwingine kwa sababu upati ujasiri wa kuchangamana na wale ulikuwa unachangamana nao, unaweza ukapoteza hao marafiki. Maana huenda mlikuwa mnakutana mahali fulani, wameenda mke na mme, mke na mme, wewe unajiona peke yako, unakaa peke yako. Na wakati mwingine hata makanisani kuna vipindi vinazungumzwa wanandoa, unajisikia mpweke. Na katika jamii zingine kuachika kunanyanyapaliwa, wanakuona kama mtu asiyekubalika, mtu aliyeshindwa, wanasema huyo utamweza, ndio maana hata ndoa yake ilimshinda. Kwa hiyo wanakunyanyapaa. Ukigeuka hivi unahisi kusemwa nyuma yako. Kwa hiyo kijamii unaathirika. Changamoto za kupoteza imani na watu zinaweza zikakutokea pia kwa hofu ya kuweza kufanyiwa madhara mengine. Ndio maana mtu mwingine anaapa anasema mimi kuolewa tena hakuna, au mimi kuoa tena mtu asiniambie. Anapata changamoto. Kama ni mwanamke anachukia wanaume wote, au mwanamume anachukia wanaume wote, anahisi wote. Nishasikia wanawake fulani tuko kwenye basi wanasema hivi, nyie mnawajua wanaume? Wanaume baba yao ni mmoja, wanafanana. Lakini ukweli sio kwamba wanafanana, kuna vitu wanafanana lakini hawafanani wote. Na kunaweza kuwa na mivutano kuhusu malezi ya watoto, mmoja anataka wachukue, mwingine hataki, na mipango ya kuwatembelea inawavuruga akili kijamii.
Kuna mahali siku moja nilienda shuleni nikakuta kuna vurumai katika shule. Nilikuwa nimeenda kutembelea mtoto wangu, nikakuta kuna vurumai. Vurumai imetokeaje? Mtoto aliletwa na baba yake shuleni akamwandikisha, na sasa baba alikuwa haruhusu mama kuona watoto, na mama akajua mtoto yuko wapi. Yeye yule mama naye akaenda, alipoenda akataka akachukua mtoto, na mtoto anamuuliza akasema ni mama yangu. Shule ikajua ni sawa na kweli ni mama yake, na cheti cha kuzaliwa kinaonyesha ni mama. Basi akamchukua yule mtoto. Siku ya siku ile baba akaja. Alipokuja na yeye anadai mtoto. Wakamwambia amechukuliwa na mama yake, akasema mama yake ndiye aliwapatia huyu mtoto, mtanieleza mtoto yuko wapi. Kwa hiyo kesi za wanandoa zinaletwa kwenye shule wakati shule sio kesi yao. Kwa hiyo nikakuta katika hiyo shule wameweka sheria kwamba anayeruhusiwa kuchukuliwa mtoto ni yule ambaye picha yake ililetwa shuleni, ili wakuangalie ni wewe uliyeandikishwa pale shuleni kuchukua mtoto. Kwa hiyo haya ni madhara ya kijamii yanayotokea. Lakini kimwili pia mambo yanatokea. Wanaume walioachwa au walioachika mara nyingi wanaweza wakakumbwa zaidi na magonjwa ya moyo. Maana wanaume unajua hawaongei sana. Wanawake ukiachika dunia nzima itajua. Utaongea na wachungaji, utaongea na marafiki, utaongea na wazazi, utaongea na kila mahali. Lakini mwanamume anakufa na tai shingoni, anakuwa ananyamaza, lakini kule ndani anabubujika hasira, maumivu, majuto. Na hawa wanaume mara nyingi wanapata matatizo ya moyo au kiharusi kuliko wanaume ambao hawajatarikiana. Lakini wanaume kwa ujumla mara nyingi kama nilivyosema hawana msaada mkubwa katika jamii kama wanawake. Mwanamke anaweza kalia, wanawake wenzake wakamfariji, wanawake wengine hata wakati mwingine kuna wakati wanawake wanaunda vikundi vya wazazi pekee, wanawake walioachika wanakaa pamoja. Na mara nyingi hawa wanaume wanapoteza baadhi ya marafiki, wanakosa msaada, na hivyo inawawekea athari za kiafya. Wanawake pia nao kwa ujumla wanakuwa na wakati mgumu kiuchumi, na anapokuwa na wakati mgumu kiuchumi na msongo wa kulea watoto na kukimbizana huku na huku, inaweza ikamuathiri kiafya. Ndio maana unakuta wanawake wanapata madonda ya tumbo na pia matatizo ya shinikizo la damu inalokuwa juu. Kuna madhara ya muda mfupi, lakini pia kuna madhara ya muda mrefu. Madhara ya muda mrefu ni kwamba kwa mfano afya kimwili kimwili, ile misongo ambayo inaipata mara kwa mara inaweza kuathiri vibaya afya yako ya mwili na kuongeza uwezekano wa magonjwa sugu, na hivyo kufupisha maisha ya yule aliyeachika au kuachana. Lakini kwa sababu ya kimahusiano, wengine wanaweza kupata ugumu wa kutulia na kudumisha mahusiano ya ndoa baadaye. Ndio maana unakuta mtu anakuwa na unakuta ameachika mara moja, ameachika mara ya pili na hata mara ya tatu. Mimi kuna mtu namjua ambaye kwa wakati namfahamu alikuwa na mke wa sita, lakini hakai na wanawake sita, ni mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo inaweza kukuletea madhara ya muda mrefu kimahusiano. Wakati mwingine pia taraka ina athari za muda mrefu kwa vizazi vijavyo. Kwa mfano unaweza kukuta ile tabia ya kuachana inarithishwa kizazi hadi kizazi. Inaathiri mwenendo wa familia na mahusiano. Unakuta babu aliachika, baba aliachika na mtoto ameachika. Kwa hiyo hayo ni madhara ya muda mrefu, maana wanajifunza kwa vitendo, wanaona kwamba uweze namna ya kutatua matatizo tu ni kuwayakimbia, kuachana na huyo mtu asikusumbue. Kiuchumi kuna madhara pia. Taraka inaweza kuwa na madhara makubwa kiuchumi kwa wahusika wote wawili. Mara nyingi inapotokea mali zinagawanwa, na zikigawanywa ule mtiririko na mwendelezo unaathirika, na unaweza kukawa na kupungua kwa mali, na kuongezeka kwa madeni na mabadiliko ya mapato na gharama. Na hasa kwa mfano kama mwanaume ameambiwa utatunza watoto, kile kiwango unachopewa wakati mwingine ni kiwango ambacho mngekula pamoja kama familia. Kwa hiyo kiuchumi mnaathirika na inaweza ikawaathiri maandalizi ya uzeeni na usalama wa kifedha kwa muda mrefu. Kiroho pia kuna athari, kwa sababu taraka inaweza ikakusababisha hali yako ya kiroho kushuka kwa sababu ya zile sababu za kisaikolojia na kijamii, ukajisikia kwamba hata Mungu hakujali, kwa nini mimi, ni watu watanionaje kanisani? Ukaanza hata kutoenda kanisani, na kadri unapoacha kuchangamana ndivyo unavyoathirika. Na wengine pia kuna wakati anapoachika anaweza kakua kiimani ikiwa yule aliyeachana naye ndiye alikuwa chanzo cha anguko hilo, anaweza akasimama imara zaidi. Na wengine wanaweza kukabiliana na hisia za kupoteza, anakuwa na hasira na kutilia mashaka imani yake. Mwingine anasema mimi hata huyu Mungu simuelewi, maana niliomba kabisa kwamba Mungu anipatie na Mungu akanionyesha ni mume huyu, imekuwaje Mungu amenifanyia hivi? Kwa hiyo watu wanakasirika hadi wanakasirika na Mungu. Hebu tuone madhara kwa watoto sasa. Watoto wanaweza wakawa na chuki, wasiwasi, kutokujiamini, kusikia hasira na kuwa na hofu ya kutelekezwa. Wanakuwa na wasiwasi kwamba nimekataliwa, anajisikia vibaya. Watoto wengine wakisema kwamba baba yako yuko wapi au mama yako yuko wapi, anashindwa kuelewa, kujieleza vizuri, na kwa hivyo mtoto anaathirika kisaikolojia. Lakini pia watoto wengine huwa wanaanza kuwa walezi, hasa watoto wa kike kwa mama zao. Mama analia, mama kwa sababu mara unajua nimesema wanawake wanaonyesha hisia zao. Mama analia, kale katoto kakike kanahangaika, kanambembeleza mama yake, anakuwa mlezi au anabaki na wadoko zake kwa sababu mama yake ameathirika kiuchumi, anaanza kukimbizana na maisha huko na huko. Yule mtoto mdogo anaanza kuchukua majukumu ya mtu mzima. Lakini pia zipo nyumba ambapo nakuta mwanamume aliachika na amebaki na watoto. Wale watoto unakuta wanaanza kuleana wao kwa wao wakati mwanamume anakwenda katika utafutaji. Na kwa ile hali ya kuwa na majukumu ya utu uzima kabla ya wakati yanaathiri makuzi yao. Watoto pia wanaweza wasieleweke wanavyoumizwa na talaka. Mtoto anaweza akaathirika kisaikolojia, asifanye vizuri darasani, ajitenge na marafiki, lakini unakuta hawamuelewi, hawajui kwamba wanamwambia wewe kwa nini ukazani, wewe kwa nini ufanyi hivi? Na kwa sababu katika lugha yake ya kitoto hawezi kujieleza, hakuna anayemuelewa. Athari hizo zinakuja kuonekana baadaye wakati umechelewa. Lakini mtoto anaweza asifanye vizuri kitaaluma shuleni kwa sababu yuko peke yake. Hii inatokea. Kuna siku moja hasa kwa uchumi, kuna mama mmoja aliniambia kwamba siku moja aliona mtoto akiwa anaandika notes katikati ya notes ndani ya daftari hilo hilo. Mwalimu yule alikuwa mwalimu mcha Mungu, akajiuliza kwa nini huyu mtoto anaandika notes tena ndani ya daftari. Akamuuliza yule mtoto, yule mtoto akasema mimi sikai na wazazi wangu, lakini nakaa na bibi yangu, na bibi yangu hana hela ya za kuninunulia madaftari. Kwa hiyo sitaki kupoteza notes, naandika notes zingine, yani notes za geography anaandika kwenye daftari la history lililojaa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinaweza kuwapatia watoto msongo. Ila kuna madhara kwa watoto ya muda mrefu. Mtoto anaweza akiwa mtu mzima akashindwa katika ndoa yake mwenyewe, maana aliona mama au baba ndoa iliposhindikana aliiacha, na yeye anaona kwamba basi na mimi nitaacha. Alafu kukosa imani katika mahusiano, Kuna watoto wanaangalia walichokiona ndani ya nyumba, kwa sababu unajua mpaka wazazi wanaachana sio jambo la siku moja. Walishaona ngumi, walishasikia matusi, walishasikia kufungiwa kwenye milango, walishalia vyumbani kwa sababu wanasikia watoto wazazi wanagombana. Kwa hiyo wanakosa imani na mahusiano. Watoto wanaweza kuchelewa pia kujiingiza katika ndoa. Anafika umri, anaendelea, mnafika mpaka miaka 30, anawaza, anasema hivi kweli niolewe au nioe? Sina uhakika, kwa sababu ya kile walichokipata nyumbani. Na mwisho wengi anaweza kuamua kuwa mzazi pekee. Anasema nyumba sitaki, mimi nitakuwa na watoto. Kile nilichokiona kwetu sitaki kinipate. Mwingine anaamua kubaki peke yake maishani. Hayo ni madhara ya muda mrefu kwa watoto. Na wewe kama mzazi usingependa kuona mtoto matokeo ya kile kilichofanyika katika familia yako yanamkumba mtoto wako. Kwa hiyo ninapozungumza somo hili, inawezekana ulikuwa ukifikiria habari hii ya taraka, na kama Mungu akikusaidia, hebu jaribu kufanya jambo tofauti, leta mwitikio tofauti, jaribu kubadili tabia kama tulivyoongea jana, ujaribu kuleta mwenendo tofauti na ule uliozoeleka, huenda unaweza ukaokoa ndoa yako. Jaribu tena kwa maombi na kwa msaada wa Mungu. Unajua, kama kuna kitu wanandoa wanapaswa kutamani ni kuwa na mwenzi wako milele. Bwana Yesu asifiwe. Milele. Unajua tunasema kweli hadi mauti itakapotutenganisha, lakini baada ya maisha haya ungependa katika uzima wa milele uone yule ambaye ulitumia maisha yako yote pamoja naye hapa duniani. Wakati mwingine huwa mume wangu ananitania, ananiambia kwamba mimi sijui kama mbinguni watu watakuwa na wake zao au na waume zao, lakini kama utakuwa huko basi wakati mimi kama nitakapokuwa ninapepea natembelea sayari nyingine, nitakumbuka nitakuwa napita na kusalimia ukiwa kwenye sayari yako. Unaona? Unaona kabisa kwamba ni matamanio kwamba baada ya maisha haya, maisha yasiishie hapa, lakini huyo mwenzi wako ambaye Mungu amekupatia kati ya wanadamu wote, akakupatia wewe, ana kusudi kwamba mjengane katika maisha haya na maisha ya kudumu. Kila siku nitasisitiza kwamba asiwepo mke atakayepoteza uzima wa milele kwa sababu ulimuoa, wala asiwepo mume atakayepoteza uzima wa milele kwa sababu alikuoa, au mtoto atakayejuta kwa sababu alizaliwa katika hii familia. Tutamani kuwa na wenzi wetu na familia zetu milele. Niwaombe kwamba tutakapokuwa wakati wa maombi, ikiwa Mungu amekugusa katika moyo wako na unatamani kwamba Mungu akujengee nyumba yako, umuombe Mungu kwamba mimi Mungu nataka nidumu na mwenzi wangu maisha yote kadri utakavyonijalia, ninakuomba Bwana unisaidie. Na kama kweli kuna purukushani katika ndoa zinazoonyesha hali ya kuharibika katika ndoa yako, wewe unayenisikiliza na wewe unayetazama, hebu iwe ajenda ya maombi yako siku ya leo. Na Mungu anasikiliza, Mungu anaponya, Mungu anatengeneza upya. Hata watu ambao wameshindikana ni wagumu, hakuna anayeweza kushindwa ambaye ameweza kumshinda Mungu. Mungu anafanya uwezo wa kubadilisha mioyo. Ndiye anayesema kwamba ataondoa moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama. Anaweza. Basi tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, inawezekana kuna msikilizaji na mtazamaji anayenisikiliza ambaye ndoa yake iko katika hali ya hatari. Wewe Mungu unayejua kuokoa, naomba hiyo ndoa uiokoe. Na ikiwa kuna mtu ambaye kwa tabia yake isiyofaa anajaribu kuharibu ndoa yake na mikono yake mwenyewe, tunaomba utusaidie, e Mungu wetu, utubadilishe, maana una uwezo wa kutubadilisha. Tupatie ushindi katika kila jaribu litakalokuja upande wetu ili kuharibu ndoa zetu.
Tunaomba katika jina lake Yesu, amen.
Wanandoa swalama.
Salama, buheri wa afya.
Wanandoa swalama.
Salama salimini.
Wanandoa tukutane hewani swalama. Itikieni jamani, swalama. Ha?
Au tuulize heri.
Heri. Eh?
Shwari.
Eh?
Mambo yako vizuri.
Mambo yako vizuri eh?
Mungu ni mwema.
Nilikuwa nikisikia namna ambavyo mama anatufundisha, nikakumbuka siku moja mama alisema, sasa wewe tenda kwetu. Nikakumbuka ule wimbo nitakuandama kote.
Ndio limbwa siku ya harusi yako.
Upweke mbaya.
Mbaya sana.
Upweke mbaya.
Sana, sana. Tunatamani kupitia somo hili likaponye ndoa nyingi, au kama zipo ndoa ambazo zilikuwa kwenye tafrani kidogo, basi Mungu akaingilie kati na sote tukaendelea kufurahia kile ambacho Mungu alikiasisi, taasisi ya ndoa ambayo ina furaha na baraka tele.
Ni kweli, natamani tusalimiane kwa salamu yetu ya mkutano, wewe ambaye unatufuatilia kutoka katika vituo sehemu mbalimbali, lakini wewe ambaye uko nasi kutokea hapa kanisani Magomeni. Ahadathi Dar es Salaam Ali Shabaki
Nur al-Amal.
Nur al-Amal. Hadathi Dar es Salaam Ali Shabaki. Watu wasaliti.
Kiarabu kimekuwa kigumu. Sasa mimi ninatamani kwa sababu ya wale wengi ambao wanatufuatilia, Tanzania ina makabila mengi sana.
Ni kweli.
Natamani kuanzia kesho kwa namba ambayo tutatajia Hamisi, ambayo namba pia mrejesho, utuambie kwa lugha yako nuru ya matumaini unatamka kwa namna gani? Hapo sitakuwa sawa sawa.
Hiyo itakuwa nzuri hiyo.
Kama ni Msafwa, Mnyakyusa, Msukuma, Mpare, vyote vyote, yote heri, Mjita, yote.
Mpare, Mjita, Nuru ya matumaini mnatamkaje?
Nuru ya matumaini. Tutafanya hivyo.
Wakati huu unatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ya 0677 090 741, 0677 090 741. Tueleze unaitwa nani na tuambie nuru ya matumaini kwa kilugha chenu kwenu kabisa kule, ninyi mnahitaje?
Ukiniuliza mimi sasa hivi nitakuomba nisubiri kwanza nimpigie mama simu. Maana sijaenda nyumbani kidogo siku nyingi.
Najua hilo. Wapo marafiki ambao wanaendelea kushiriki pamoja nasi kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Yupo rafiki anaitwa Elisha Meshak anasema nafurahia sana kwaya za Kisabato, japo mimi sio mwimbaji ila nazidi kubarikiwa na uimbaji.
Amina. Amen.
Lakini rafiki anatuandikia anaitwa Christina Ezekiel anasema Mabibo Hostel Choir wamenibariki sana, Mungu awabariki.
Amina. Amina, asante sana. Asante, tumepokea mrejesho kituo cha Chake Chake, kanisa la Mkuyuni, mtaa wa Butimba, Mwanza. Wana mahudhurio kila siku, watu takribani 50 wanabarikiwa na tuseme amina.
Amen.
Rafiki anasema mbarikiwe, tunaendelea kubarikiwa katika kituo cha Mnadani, kanisa la Idete, siku